Ishi ukifanya mambo ya maana huku duniani. Umepewa wajibu, tumika. Umepewa kazi, tumika. Ishi ukifanya vitu vya maana huku duniani. Yusufu aliishi hivyo. Alikwenda jela, akang'ara kule jela. Lakini alijua kwamba nimepewa unyapala hapa jela, lakini sitakiwi kukaa jela. Unajua unaweza ukapewa nafasi lakini umepewa jela. Bado ugome kwamba mimi nimewekwa hapa lakini hapa ni jela. Lazima niende mahala ambako Mungu anataka niwepo. Huyu alikaa jela akapewa unyapala. Angeweza kulizika unyapala akakaa kule kwamba ni nyapala, anasimamia chakula, anafanya nini, anakula vizuri, anaongea na maaskari, angeweza kulizika na hali ya kule. Lakini alimwambia mtu, akamwambia wewe utakapotoka nje naomba ukawamwambie Farao, ukipata nafasi mwambie huku ndani kuna Mwebrania ambaye alionewa, nataka nitoke, naomba unisaidie nitoke, nataka kutoka, nataka kutoka. Na ndio maana alipoitwa mbele ya Farao alijua hii ni fursa ya kipekee. Maandiko yanasema alienda akanyoa nywele, alienda akajiweka vizuri, akanawa, akapiga perfume, akaweka vizuri. Angeweza kusema naenda tu pale kwa sababu nimetoka jela, ataeleweka niko jela. No, alijiweka smart, akaenda kwa Farao. Kwenda kwa Farao, kwani kanywe na nywele, niweke vizuri. Alijua hii ni fursa ya kipekee. Kwa hiyo alipoenda pale aliitumia ile fursa vizuri. Hata mfalme akasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani mwake? Tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu wa namna hii? Tupate wapi wa mama wa namna hii? Wa baba wa namna hii? Tupate wapi vijana wa namna hii ambao ni wana vitu vya maana?